Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Tunazidi kujifunza kuhusu utakatifu, manake tunazidi kuokoka. Nitafanyaje nikaurithi ufalme wa mbinguni? Hilo ndilo swali lililo ndani ya mioyo ya watu wengi. Je, ninastahili katika ufalme wa mbinguni? Tujibu swali la kwanza. Nitafanyaje nikaurithi ufalme wa mbinguni? Unahitajika kuwa Mungu kwa wewe kurithi ufalme wa Mungu. Umesikia hiyo sentensi? Unahitajika kuwa Mungu kwa wewe kurithi ufalme wa Mungu wa mbinguni. Inamaanisha ya kwamba God is immortal. Mortals cannot inherit the immortal kingdom. Mortals cannot explain or understand the immortal God. So for you to enter the immortal kingdom, you must be immortal. How can you be immortal? You must be filled with the spirit of immortal. That is what we call Holy Spirit. For you to move from mere mortals to immortal, you must be filled with the spirit of immortal, which is the Holy Spirit. Now you will have a chance to inherit the immortal kingdom, because you have the immortal spirit in you that changes you to be that spirit. John the Baptist was not Elijah, but when he was filled with the spirit of Elijah while in the stomach, still in the womb, he changed to be Elijah in the spirit. For you to be immortal in the spirit, you must first in flesh be filled with the Spirit of God that will transform you to be immortal in the spirit. Ndivyo ilivyo. Huwezi ukaurithi ufalme wa Mungu usioharibika na mili ya kuharibika. Huwezi ukamwona Mungu kama wewe ni mtu wa kuharibika. Ufalme wa mbinguni sio wa uharibifu. Wewe unaishi kwenye mwili wa uharibifu. Unahitaji nini? Unahitaji ujazwe na roho isiyoharibika, ili katika roho hiyo, roho ikujazayo ambayo tunaita Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu, hiyo roho ikikujaza, sasa wewe utageuka katika roho hiyo. Roho itakuinua, itakubadilisha, itakufananisha na Mungu wako. Utakuwa wewe sio wakufa tena. Utakuwa sasa wewe sio wa uharibifu, bali ni wa umilele usioharibika. Sasa utaingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote atakayekufa katika dhambi zake, yeyote ambaye hatajazwa na roho isiyoharibika, ataishia katika sehemu ya uharibifu wa jehanamu ya milele. Maana vitu viharibikavyo huwa vinakusanywa jehanamu, vitu visivyoharibika huwa vinakusanywa paradiso. Huwezi kujidanganya ya kwamba utamuona Mungu kama bado unayaishi maisha kama ya wanadamu wasiokuwa na Mungu ndani yao. Huwezi kujidanganya ya kwamba Mungu anarudi kunichukua wakati bado matendo yako yanaipenda dunia. Rabi Salidrekai. Nawaambieni ukweli ya kwamba lazima kuwekwa na kugeuka kamili. Lazima ugeuke kutoka kwenye uovu wako. Lazima ugeuke kutoka kwenye mifumo ya dunia. Ugeuke kutoka kwenye vitu vya ulimwengu vile vya zamani.
Vitu mitindo ya kidunia ya mavazi, mitindo ya kidunia ya kuongea, mitindo ya kidunia ya kufanya kazi za kizinzi na za nini, za ufisadi, ufedhuli, kuonea wenzako, lazima ubadilishe ili uweze kumwona Mungu. Haleluya, masika la mandresai. Pasipo kutenda hayo, ninahuzunika mwanangu, mlango wa rehema utafungwa, mbingu zitafichwa mbali na macho yako. Utaikumbuka sauti hii, ndipo utakapofanyika aibu. Utasikia masikioni mwako ukitembea kuelekea njia ya hukumu, sauti ikisema, hakuna kinachoharibika kitakachourithi ufalme usioharibika. Paulo anasema tusiangalie vitu viharibikavyo, bali tuvitazamie vile visivyoonekana ambavyo haviwezi kuharibika, visivyoharibika. Maandiko yamewashauri mara nyingi ya kwamba iwekeni hazina yenu mbinguni, kusikokuwa na nondo wala kutu viharibuvyo. Nami nakuambia kuliko na hazina yako ndiko roho yako itakakokuwa. Ndivyo nakuambia rika na masia lori pai glory masia. Hilo ni swali la kwanza nimelijibu. Nitafanyaje ni urithi ufalme wa mbinguni? Unahitajika kuwa Mungu, unahitajika kubadilika kuwa mtu asiyekufa kutoka kwa mtu anayekufa. Kumbuka wanadamu tumeumbwa kufa. Vifo vyetu ni viwili. Ndugu, watu wanadhani ya kwamba kukufa ni kuingia kaburini. Na kuambia huko sio kukufa, ni kulala, ni kuuacha mwili wa duniani. Mauti hapo mbele, baada ya wewe kutoka ndani ya mwili huu. Mambo hayaishii kaburini. Kile ulicho nacho kinachoongea ndani yako kisichoonekana kitakutana na ufalme na hasira na ghadhabu na hukumu na taji ya vitu visivyoonekana. Namaanisha roho yako, kuna mambo ambayo roho yako itayaona, mwili huu hauoni. Mwili huu ni jengo tu la kuhifadhi roho wakati bado ingali duniani. Lakini cha ajabu, wanadamu wenye akili zao timamu wanashirikisha jengo sana kuliko kuushirikisha mwili. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, mavazi sio bora kuliko mwili, si bora kuliko mavazi, uzima si bora kuliko chakula. Msisumbukie hayo. Yaani alimaanisha ya kwamba usisumbuke na mwili wa duniani, usisumbuke na maovu. Mimi nawaambieni tena, nisikilizeni kimakini, msisumbuke na mambo ya dunia, mtaikosa ile mbingu ya ahadi. Ukisumbuka na jengo, utapoteza kilicho ndani ya jengo, ndicho cha maana. Roho yako ina thamani. Imeandikwa, msimuogope aangamizaye mwili tu, bali muogopeni yule aangamizaye roho akaielekeza jehanamu. Yaani muogopeni Mungu wa milele. Malaika akapita angani na injili ya umilele akasema, mcheni Mungu na kumwogopa, maana hukumu yake imefika. Enyi wanadamu, nawaambieni kweli ya kwamba umwogopeni Mungu, mcheni Mungu kwa haki na kweli, achana na dhambi. Kumcha Mungu ni kuacha dhambi. Kumcha Mungu ni kuacha maovu ya dunia. Kumcha Mungu ni kuacha ufisadi. Kumcha Mungu ni kuacha kila fedhuli na uovu unaotendea wenzako, ni kuacha. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha amani moyoni. Huteseki kwa sababu huna pesa, huteseki kwa sababu ya magonjwa. Umekosa kumcha Bwana Mungu wako kwa uaminifu. Amelaaniwa asiyesikia sauti ya maandiko. Kwa wewe kujiita Mkristo tayari umejilaani mwenyewe, kwa sababu umejitambulisha wewe ni mwana wa maandiko haya matakatifu. Umejitambulisha kwamba huyu ndo kiongozi wako, ili hali humtii. Na kumbuka, imeandikwa ndani ya maandiko haya Ya kwamba na utakapokataa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitii, ndipo laana hizi zitakujilia. Utalaaniwa mashambani, utalaaniwa mjini, utalaaniwa utokako, utalaaniwa uendako, utalaaniwa watoto wako. Ndio maana watoto wako ni walevi, watoto wako ni wa mihadarati, watoto wako ni wasagaji na mashoga, maana umelaaniwa kwa kuichezea Biblia. Haleluya, haleluya, haleluya. Utapigwa na magonjwa, kifua kikuu na kila magonjwa yasiyoandikwa hapa kama ukimwi, kansa, kisukari, presha na magonjwa mengine ambayo hayajaandikwa hapa. Amesema na magonjwa mengine yatakupiga ambayo hayajaandikwa kwenye sheria hii. Kwa hiyo kwa wewe kusema mimi ni Mkristo, tayari hapa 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 umelaaniwa tayari. Maana Ukristo umegeuka ni ukaidi na uovu duniani. Wakristo wamegeuka ndo mashoga, Wakristo wamegeuka ndo wasagaji, Wakristo wamegeuka ndio wafisadi namba moja. Alafu tunasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. How? Yesu ni Bwana wa mtu msagaji? Yesu ni Bwana wa mtu mfisadi, mnyanyasaji wa wenzake? Never. Yesu si Bwana wa mwenye dhambi. Bwana inamaanisha Mungu ayaongoza maisha yangu. Nimemtwika taabu zangu na shida zangu zote. Haselibatekaya ola masika. Haleluya, haleluya. Nawaambieni kweli, lango la mbinguni liko wazi kwa wakubwa na wadogo, kwa tajiri na maskini. Jehanamu iko wazi kwa wakubwa na wadogo, kwa tajiri na maskini. Nataka niwaambie hivi, dunia hii ya leo msitarajie itakuja kuwa nzuri. Siku ambazo zilitabiriwa na manabii na mitume, habari ya siku za hatari ndo hizi. Wewe sasa hivi jione uko salama. Ipo siku Waislamu watakimbia misikitini wakijaribu kumwomba Mungu aina yoyote awasaidie, hakutakuwa na majibu. Wakristo watakimbia kwenye madhabahu zao ambazo wanasema mimi ni mwana wa madhabahu haya, lakini watamuomba Mungu wa aina yoyote atokee, hata watokea. Wakati bado kuna rehema, unahitajika kuikumbatia. Wakati bado kuna neema, unahitajika kuishika kimakini. Hori masika. Lakini wewe kwa sababu umeipenda dunia ukamkataa Mungu wako. Nawaambieni dunia ya sasa ni aidha mambo ni mawili, muabudu shetani ama Mungu, lakini hutawahi kuwa na amani aina yoyote. Wacha mhubiri ache kukudanganya. Ni aidha uamue mwenyewe uabudu shetani ama Mungu. Nakumbuka vya shetani, unaona watu ambao wameingia devil worship bado wanajinyonga, kumaanisha hamna amani ya kweli huko, ni ubatili. Ndio maana unaona manabii wa uongo wana migonjwa migonjwa mwilini mwao, wana mataabu taabu tu, ni kwa sababu hamna uzima huko, hakuna uzima, kuna mauti ya utajiri. Haleluya! Ina haja gani niipate dunia nzima niikose roho yangu? Hori masika. Kanisa la leo haliwezi hata kulinganishwa na kanisa la kwanza. Mko mbali sana. Kama Mungu atawahukumu pamoja na kina Paulo, basi huyo Mungu sio Mungu wa haki, ni Mungu mfisadi. Lakini Mungu wa kweli, kwa uokovu huu mlionao, kwa aina ya maisha hii mlionayo, hamustahili uzima wa milele. Haleluya, glory. Nawaambia ukweli. Swali la pili, nimezunguka kwa manabii wote ni wa uongo tu, yaani Mungu hakuna.
Swali hili nitakujibu. Wewe ndio nabii wa uongo wa kwanza, kwa sababu mtu yoyote asiyekuwa na ukweli wa Mungu ndani yake ni nabii wa uongo. Mtu yoyote asiyeokoka kwa misingi ya kufundishwa utakatifu wa kweli na Mungu ni mwokovu wa uongo. Wokovu wa uongo ni nini? Wokovu wa uongo huzaa manabii wa uongo. Uokovu wa uongo huzaa manabii wa uongo. Uokovu wa uongo huzaa watakatifu wa uongo. Uokovu wa uongo huzaa mbingu ya uongo. Uokovu wa uongo huzaa matokeo ya uongo. Uokovu wa uongo unaweza ukazaa utajiri wa dunia hii. Uokovu wa uongo unaweza ukatenda miujiza ya uongo kuwaaminisha wanadamu. Uokovu wa uongo unakuwa haujachangamana na maandiko, unakuwa hauna Roho Mtakatifu. Uokovu wa uongo ni huo. Uokovu wa uongo una uwezo wa kunena kwa lugha za malaika wa uongo, mashande mandara. Uokovu wa uongo una uwezo wa kunena hizo lugha za mapepo. Uokovu wa uongo una uwezo wa kukupa gari, Mola glory masi, lakini nakwambia ni vya kitambo kidogo. Ndio maana dhamira yako inakuambia ukweli. Ukitaka kujua Mungu wa kweli, sikiliza roho yako. Roho yako inamjua. Na hakuna wacha sasa nikuambie na nikustaajabishe, hakuna nabii wa ukweli duniani. Nabii wa ukweli ako ndani yako. Haleluya, glory. Hakuna nabii wa ukweli duniani. Yaani uone mhubiri yoyote anakuhubiria, uone mhubiri yoyote anakunenea kwa lugha rababababa, uone nini? Hakuna mtumishi wa ukweli dunia nzima. Mtumishi wa ukweli ako ndani yako. Kumbuka, chombo kinaweza kubadilika, watumishi wanabadilika, rika na manai teresa, lakini kile kilicho ndani yako hakibadiliki. Lazima mtumishi wa ukweli atalenga waumini kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, maana usipojazwa huendi mahali popote, na hata uokovu wako ni wa taabu, ni wa kuvumilia. Haleluya! Mimi nawaambieni, ipo siku mtaulizwa matendo yenu. Hamtaulizwa kanisa mbinguni, hautaulizwa ulikuwa unashiriki wapi, hautaulizwa mhubiri, utaulizwa matendo yako, matendo yako, na italinganishwa na sheria za Mungu, Biblia. Hekaramasika. Ndipo utakaponiona nimekaa katika kiti cha enzi changu nikiyahukumu makabila yote ya dunia, nikiambia habari za dhambi zake na uovu wao. Kanisa imegeuka kuwa pango la wanyang'anyi. Umeanguka, umeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba, umewanywesha wanadamu mvinyo ya uasherati wa ghadhabu yako. Tazama watu wangu, tokeni katikati yake. Yaani namaanisha ya kwamba haya makanisa yote mnayoyaona hayana mtu hata mmoja aliyeokoka. Haya yote ni mfano wa masinagogi ya Israeli yaliyomfukuza Kristo. Hata Israeli, makanisa ya Israeli yote hayakuwa yameokoka. Maana mtu wa kweli aliye na injili ya umilele, jina lake ni Yeshua wa Nazareth. Alipokuwa anaingia kwa masinagogi, wanamsukuma, wanamfukuza nje. Lakini angalia hawa watoza ushuru, hawa akina Zakayo, watoza ushuru wanaenda wanakaa naye wakifurahi pamoja naye, akiwafundisha habari za uokovu, wakiokoka. Lakini wale waliokuwa kanisani wanajiita marabii. Oh, mimi ni rabii, mimi ni rabai, mimi ni rabii.
Hao marabii wote, ndio maana Israeli hata sasa hivi ukiwauliza Yeshua ni nani, watasema ni mwanadamu aliyejifanya Mungu akaanza kupingana na marabii wetu, yaani walimu wetu. Ndio nawaambieni ya kwamba mdhanipo kuna uokovu katikati yenu, kuna mauti ya milele. Hosana Masihi. Mdhanipo kuna uzima ndani ya mioyo yenu, kuna mauti. Dhambi na matokeo yake na ni mauti. Kwanza inaanzia duniani, maisha magumu. Kitu kingine ni magonjwa maishani, kukosa amani, ugonjeke kabisa. Baada ya kufa kwa magonjwa yako tunadhani oh, Mungu kashapumzika, acha apumzike. Hajapumzika, mwacha ateseke jehanamu. Lakini Mungu wa ukweli, licha ya kukosa chochote, nina amani kuliko aliye na vyote. Wenzenu walilenga umilele wa Mungu, ninyi mnalenga vitu vya dunia. Kanisa limebadilisha mwelekeo, sasa haliendi mbinguni, linaenda kwa utajiri wa dunia. Kanisa limebadilisha mwelekeo kuliko liwaonyeshe watu kwamba haya jehanamu imefika, haya mbingu imefika. Wao wanaonyesha watu kwamba utafanikiwa mwanangu, usijali kesho yako, Mungu ameiweka tayari, adui zako wataangamia. Ama sidresai ngainasika. Mmelaaniwa kwa kulikejeli kanisa langu, mmelaaniwa kwa kuidhoofisha injili yangu. Ho masia rikori masai. Na ipo siku nitakapoinua mkono wangu wa nguvu na kuunyosha juu ya mataifa, ndipo wanadamu watajua kwamba nimeghadhabika na mahekalu waitayo kwamba ni kanisa la Yesu Kristo, kumbe ni kanisa la mpinga Kristo. Kanisa lisilofundisha mafundisho aliyofundisha Yesu ni kanisa la mpinga Yesu. Maana kama hujafundisha mafundisho ya Yesu Kristo, umefundisha mafundisho ya mpinga Kristo. Kuna mafundisho mawili, ya mpinga Kristo na ya Yesu Kristo tu. Usipofundisha hiyo, umefundisha hiyo automatic. Angalieni mahubiri inayofunza. Mbona Biblia imesema mahali Yesu hakumbatiza mtu? Umetumwa na nani? Yohana Mbatizaji ama Yesu? Waliotumwa na Yohana Mbatizaji walibatiza kwa maji mengi. Waliotumwa na Yesu waliwabatiza watu kwa moto na Roho Mtakatifu. Imeandikwa waziwazi, wanadamu. Kwa nini hamsadiki maneno yangu katika maandiko matakatifu? Nitasema nanyi mpaka lini? Mtaikwepa lini ghadhabu iliyo mbele yenu? Ni siku za hukumu. Usimtarajie Mungu kuja kwako akikwambia jinsi alikupenda akakuumba kwa mfano wake. Atakuja kwako kukuambia acha hiki kifanye hiki, acha hiki kifanye hiki, usivae hivi vaa hivi, usiombe hivi omba hivi. Sasa wewe ni kufuata tu. Umesema nini baba? Usivae hivi vaa hivi, unavaa. Usiombe hivi omba hivi, unaomba. Ukikosa kuomba mara mbili kwa siku, kama ni kidogo 2 times, utaenda jehanamu, hata kama umeomba mara moja. Haleluya, glory. Utakatifu ni kazi kama kazi zenu. Ndio maana wanadamu hapo radhi kuchelewa kanisani, lakini sio kazini. Ndio maana mimi kanisani I give a span kwa watu wa mbali ni 30 minutes. Nikianza ibada napeana 30 minutes and below. Hata huo umetoka Uarabuni, ukifika zikiwa zimepita, you will not enter the church. Hata uwe ni bilionea, hutakanyaga kanisani hapo. Mlango wa rehema upo wazi kwa matajiri, maskini, wadogo na wakubwa. Malaki anasema kuna hasira ya Mungu imefika, itawahukumu wakubwa kwa wadogo. Ndio maana nawahuzunikia watu ambao makanisa yenu yako na Sunday school, youth, Watu wakubwa, hiyo ni dhambi. Kanisa ni moja, watoto, watu wakubwa, watu wangapi wanaabudu pamoja. Mtoto ajifunzi kwa kumwongelesha. Mtoto anajifunza kwa kutazama, imitating. Ndio maana mtoto akimwona mtu amejazwa na Roho Mtakatifu ataamini Mungu na atajazwa. Lakini ukimwambia ujazwe na Roho Mtakatifu aelewi. Ndipo nawaambieni mnatenda dhambi. Ndio maana kizazi kinazidi kuharibika, kizazi baada ya kizazi, maana hamwaruhusu watoto ama vijana kujifunza njia za wazee. Na hata wazee wenyewe ambao vijana wangejifunza wako wapi? Mzee mwizi, mzee anafikiria tu kukula sadaka. Sasa hivi kanisani wanahubiri tu jinsi ya kutoa. Sasa natoa nini? Mungu amenisaidia nini? Ni ukweli tu, ukweli tu upo. Natoa, Mungu amenisaidia nini? Nimeona mkono wake wapi? Nini kimebadilika? Nina amani ya moyoni. Sisemi kwamba Mungu kubadilisha maisha yako akupe gari. Hapana, hiyo sio kubadilisha maisha. Hata Mungu akikupa gari, hata sio kitu ya maana kwake. Yaani anaona tu nonsense. Lakini Mungu wa kweli akiona amekuokoa, sasa hivi utende dhambi kidogo kidogo, anakuona unaanza kuwa mtu wa kuomba vizuri, anakuona unaanza kuwa mtu wa kusoma neno, anafurahi sana. Haleluya. Mili ya duniani ni mizigo, ni mizigo mizito sana, lakini mili ya mbinguni ni mizigo myepesi. Kwa hiyo wewe hosekadrahai, niwaulize swali, katikati yenu ni nani anayezijua njia za Mungu? Msidanganyike, dunia haimjui Mungu. Ingelimjua Mungu, Mungu angekuwa anaipiga na mafuriko, anaipiga na matetemeko, anaipiga na magonjwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nisikilizeni kimakini, nitasema na mioyo yenu. Swali jingine ni hili: dunia hii ya leo imejaa dhambi kila mahali. Je, nitawezaje kuishi mtakatifu? Kwanza, utakatifu ni nini? Utakatifu sio wema. Utakatifu ni wema wako mwenyewe, yaani wewe unajitendea wema, alafu kukiwa na nafasi utawatendea mpaka wengine wema. Haleluya! Yaani kaa nice lead kaa, ndivyo hivyo. Kujitendea wema wewe ni kuacha dhambi. Kukiwa na nafasi unawaachisha wenzako dhambi. Mungu ajali ukimpa mtu pesa. Mungu ajali ukimpa mtu kwamba nimempa yatima chakula. Wewe umefanya tu wema, sio vibaya, ila haikuongezi alama, haikuongezi pointi yoyote katika roho. Uko pale pale tu. Hiyo Mungu hajali hata hesabu kama ni utakatifu. Haleluya, haleluya. Nawapa mfano. Uza alikuwa mtu wa Israeli. Uza kulikuwa kumetolewa na sheria kwamba mtu yeyote asiguze sanduku la agano, ila makuhani peke yao ndo wanaruhusiwa. Sanduku la agano lilikuwa linaenda kuanguka, limewashinda makuhani. Uza kwa kuwa yeye ni kutenda wema, Uza akaona kweli sanduku la Bwana linaenda kuanguka. Uza akaenda akashika sanduku la agano, na ilikuwa imeandikwa mtu yoyote asishike. Uza alikufa. Mtu yoyote akishika sanduku la agano kama sio kuhani anakufa. Uza alikufa hapo na hapo. Sasa je, Mungu ndiye ana makosa ama ni Uza? Uza ndiye ana makosa. Alifanya jambo jema kutumia njia mbaya. Ndivyo nyinyi mlivyo. Uokovu ni jambo jema, lakini ukiokoka vibaya unakufa. Uza aliangalia, Uza anampenda Bwana, sanduku la you die innocently. Ndio maana waambia you are going to hell innocently. Uza aliona sanduku la Bwana linaenda kuanguka kweli. Kwa hiyo akasema ngoja niwasaidie Bwana asije sanduku lake likaanguka. Na Bwana alikuwa ametoa sheria mtu yeyote asiliguze sanduku la agano isipokuwa makuhani. Kwa hiyo Uza alipolishika alikufa. Tunasema Uza alikufa, died innocently. Alikufa innocently. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ajali kwamba unaenda kanisani. Ukienda kanisani na unaomba vibaya, umeokoka vibaya, you die innocently. You go to hell innocently. Yaani ina maana ya kwamba Mungu ajali, uokovu sio jambo mbaya, lakini ukiokoka vibaya unakufa innocently. Yaani Mungu anakuacha uteseke. Hata Mungu akija sasa hivi kuigaragisha dunia atakuangamiza wewe ambaye umeokoka vibaya, unakufa innocently. Ndio nakwambia ukianza kuutenda utakatifu unaofanana na akili ya duniani, huwezi ukamjua Mungu. Kwa wewe kuingia katika ufalme wa Mungu, lazima uwe na akili ya Mungu. Akili ya Mungu haiwazi usherati, ushoga, ukatili, ufisadi, uovu wa dunia. Haiwazi dhambi, bali inawaza neno la Mungu. Ndio maana Yoshua akaambiwa neno la Mungu litafakari mchana na usiku. Maandiko anasema wote waliopokea neno la Mungu, ninyi ndinyi miungu. Imeandikwa wote waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu aliwaita miungu. Glory, glory. Hallelujah, CSI. Kwa hiyo ninyi ndinyi miungu ni wengi. Ukiwa wewe ni mmoja unayenitazama, wewe ndiwe Mungu. Kwa hiyo kuingia katika ufalme wa mbinguni lazima uwe Mungu. Uwaze kama Mungu. Nitawazaje kama Mungu? Ukijaza Biblia ndani yako vizuri, utaanza kuwaza kama Mungu. Nimesha kujibu. Uwaze kama, utende kama Mungu. Mungu matendo yake ni Biblia. Si unaona Biblia ni kutembea kwa Mungu na utendakazi wake. Kwa hiyo pia wewe ikikujaa sana, utaona unatenda kama Mungu na utendakazi wake. Hiyo ndio ninyi ndinyi miungu. Isa reandre saila Isa. Mungu ni mtakatifu. Imeandikwa, iweni watakatifu kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu. Nitakuwaje mtakatifu? Lazima nikuwe msafi, alafu niongeze maombi na kuwa mtakatifu. Ndio maana akina Petro orabasika waliambiwa kaeni hapo chumbani, wakakaa wakiomba, ndio Roho Mtakatifu akawashukia. Lakini tayari walikuwa wamefundishwa.
Walikuwa wamefundishwa kufanya nini? Walikuwa wamefundishwa neno, wakaambiwa ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Wamesafishwa kwa kufundishwa neno na mwana wa Adamu. Alipoondoka wakabaki wanaomba, alafu kukakuja na utakatifu kama upepo. Maandiko anasema kulikuja na ndimi za moto kutoka mbinguni, yaani kulikuja ghafla uvumi wa utakatifu, uvumi wa utakatifu ukawamwagikia wote, na wakawa watakatifu, wakajazwa na utakatifu ndani yao, wakaanza kunena kwa lugha za utakatifu na wakawa watakatifu. Ndivyo ilivyo. Lugha za mbinguni hazinenwangi tu na watu tu, kwamba wewe ni mtu tu unakuja tu unaanza tu kuna huwa ni upepo wa utakatifu unaoshuka kama ndimi za moto, zinawakalia watu na wanakuwa watakatifu na wanaenda mbinguni kwa hivyo. Lakini kwanza lazima wawe wamejifunza neno la Mungu. Petro alijifunza miaka 3 baada ya mwana wa Adamu kuondoka, kukaja na utakatifu ukawakalia wote. Ho si katamasia. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa rehema. Ukitafuta rehema utapata. Mungu si Mungu wa utajiri. Huwapa utajiri watu wanaowataka, sio wale wanaomuomba, anaowataka. Ndio maana usistaajabu. Ndio maana Biblia imesema mlango uko wazi kwa matajiri na maskini. Mungu ajali vitu vyote vya dunia, anaangalia tu mtu ndo ule. Hata akuwa ameishi kwenye nyumba ya milioni 20, atamuona ndo yule, atamuokoa, atamjaza na Roho Mtakatifu. Wewe ambaye unasema heri maskini wa rohoni, umekaa kwa nyumba ambayo ni ya makuti, lakini umuombe Mungu, ama wewe ni kumuomba Mungu kwa uongo tu, kumuongopea Mungu. Sasa Mungu hatakujibu, lakini atamjibu yule tajiri. Ndio maana Nikodemo alijibiwa na Yusufu Arimathea, lakini Anania hakujibiwa. Anania pia ni mtu ambaye alikufa innocently. Alimdanganya Mungu. Ni kosa tu kutii sheria za Mungu. Ho si sai God. Nitakushauri hivi. Ulimwengu uko mwisho. Mimi nawahakikishieni, mimi ndio ushahidi. Dunia hii inaenda kuisha. Kidogo tu inaenda kuisha. Kwa hiyo sijataka mkae na uoga. Maandiko imesema Mungu hakutupa roho ya uoga bali ya ujasiri. Hallelujah, glory. Nimetaka mkifanye kitu sahihi, ni kusikiliza maandiko yangu na kuyatenda. Najua sasa hivi ni vigumu kunielewa, ila ni kitambo kidogo vitakuwa virahisi kunielewa. Na make clip hizi ili wakati ambao ghafla kufumba na kufumbua nguvu za Mungu zimeanza kutembea duniani, sitaweka clip hizi ambazo nimehubiri, ndo zitakaa tu kwa muda kwanza, kisha nianze sasa kuweka pengine live za kanisani. Lakini sikiliza, tunajiandaa. Kwa hiyo wewe kama ujiandai ni shauri yako. Kumbuka tunajiandaa, hatuandaliwi na Mungu. Tunajiandaa kwa msaada wa Mungu. Kuna mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo tukikarababasidre haya tunananasi, tunahitaji rehema tu kuyatenda. Kama una rehema utatenda vibaya. Na maanisha ukiamua kuokoka, kama hujalisikia neno la uzima kweli kweli, utaokoka vibaya.
Ukiamua kufanana na wale ambao unaona wameokoka, kama hujalisikia neno la uzima vizuri, utaishia pabaya. Lakini neno la uzima lina uzima ndani yake. Tunasikia tu neno la uzima, kumaanisha lengo la hili neno ni kuwatia watu uzima wa miili yetu na roho zetu. Maana kumbuka, unaona mwili alafu unaenda kwa roho. Haya, uokovu unaona mwili unaenda kwa roho. Yaani namaanisha lazima uanze kujisitiri, uache makeup, uache kujipamba. Kama ni mwanamme usivae nguo suruali za mrija. Usivae wanaita nguo gani hizi longi ambazo zimefinywa kabisa, usivae hizo. Usivae longi za ragged, usivae ragged, usivae kama dunia, usivae nguo zilizo na picha za wasanii ama kitu kigani, hizo ni miungu. Just be a man. Mwanamme ni mtu ambaye ako very creative thinking, anafikiria vizuri, amekaa vizuri. Itunze familia yako, mtunze mke wako, mke umtunze mme wako. Sio kwamba umeokoka ukaanza kujitenga na familia. Sio kwamba mtu ameokoka mme wako hajaokoka unatoa kwa mme atu anaharibu utukufu wa Mungu. Utaenda jehanamu na huo utukufu wako huo. Haleluya, haleluya. Kama ni mwanamme lazima ukiokoka zidi kumtii mke wako, usimdharau mke wako kwa sababu yeye hajaokoka umeokoka. Wewe endelea na maisha yako. Wakati ambao Mungu atanyoosha mkono wake atakutumia wewe kumuokoa, sio mimi. Mimi niko mbali. Lakini wewe uliye karibu na umejawa na roho ya uzima ndo utaokoa. Usilazimishe wa nyumbani kwako kuokoka. Haleluya, glory masi. Usilazimishe watoto wako kuokoka. Okoa roho yako, watajifunza kutokana na kuokoka kwa roho yako. Watu wana tabia fulani, amesikiliza neno la uzima leo, kesho ameanza kuwalazimisha watoto kuishi hilo neno. Lakini nawaambieni, hiyo ni vizuri kuwafundisha watoto njia za Mungu, lakini okoa moyo wako, kisha utaokoa watu wa nyumbani kwako. Haleluya, haleluya. Angalieni maandiko yote, utapata ya kwamba mtu aliokoka kwanza akaokoa watu wa nyumbani mwake. Haleluya. Usijitenge nao, bado waonyeshe tu upendo, nao upendo utawavuta kwa Kristo. Kuna wakati hatuvuti watu kwa Mungu, tunawavuta kutumia njia mbili. Njia ya kwanza, tunawavuta kutumia hukumu kwa wale waliojua Kristo lakini bado wakatenda dhambi. Yaani Wakristo tunawavuta kwetu sisi watakatifu kutumia hukumu, maana wanakijua wanachostahili kukifanya lakini hawakifanyi. Lakini wale wenye dhambi tu, hao ambao hawajaokoka ni makafiri. Tunawavuta kutumia upendo. Tunawavuta kutumia upendo. Haleluya. Irakana masika mali glory. Na ubiri yameisha. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Wema ukae pamoja nanyi. Pendaneni nyinyi, usimchukie mtu, usimchukie jirani, usimchukie adui. Usimchukie adui kabisa, usimchukie adui. Usimchukie adui, bali muombee mema. Usimchukie jirani, muombee mema. Wasameheni wanaowakosea, waombeeni rehema kwa Baba, na uendelee na maisha yako, bali usiwaeke rohoni. Mkristo ndo anakasirikia mtu, lakini mtakatifu anaachilia mtu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.